Ni kubwa hilo. Tunahitaji mechi ya Ahly kuliko kitu chochote, na nilimwambia mshikaji wangu, moja kati ya mechi ambazo sisi zitatupeleka robo finali ni mechi dhidi ya Ahly. Hatuhitaji mechi ya FAR Rabat wala JS Kabylie.
Kabisa.
Tunahitaji mechi ya Ahly ambayo tunaenda kucheza pale Zanzibar Jumamosi. Na juzi tulikuwa kikao cha kwenye matawi, tumeambiana kila mtu afanye anavyojua yeye. Mwenye kwenda kulia kwenye kaburi la bibi yake aliye, mwenye kuomba kwa mjomba wake aombe.
Akalie.
Tunahitaji alama kutoka kwa Ahly. Hilo tu. Yaani kwamba tunahitaji alama kwa Ahly na Ahly ndio
Hamtaki kitu kingine wananchi.
Taji
atakayetupeleka robo finali. Hakuna timu yote ambayo itatupeleka robo finali dhidi ya Al Ahly.
Na wewe mwenyewe binafsi unaliona hilo likitokea kwa ukubwa, ukilinganisha ukubwa wa National Ahly?
inawezekana.
Hakuna linaloshindikana chini ya jua dhidi ya ukubwa wao kuwa mabingwa wa Afrika, lakini mimi naamini kwamba rekodi zipo kwa ajili ya kuvunjwa. Hiyo Jumamosi Mungu akipenda, najua utakuwepo pale. Tutakutana pale baada ya mechi, utakuja kuniambia kwamba ulichokuwa unazungumzia ni kitu sahihi. Tunahitaji alama tatu dhidi ya Ahly kwa ajili ya kujihakikishia kwenda robo finali. Hakuna atakayetupeleka robo finali dhidi ya Ahly.
Ya hali
Yaani kundi ndio limekaa hivyo. Yanga haendi robo finali dhidi ya kumfunga Ahly. Hatuhitaji sare, hatuhitaji kitu chochote zaidi ya kushinda tu ili tuende robo finali.
chochote zaidi ya ushindi.
Na tumepiga mahesabu zetu, tumeangalia kundi lilivyokaa, kuna watu watakuja kutusumbua baadaye. Kwa hiyo tunafanyaje? Tuchukue alama tatu dhidi ya Ahly tuende robo finali.
Nataka kumalizana naye kabisa.
Kwa hiyo salamu kwa Ahly, na leo wameshinda, wacheza mechi ya ligi kuu pale kwao wameshinda, na sisi pia tumeshinda.
Ya.
Na ushindi wetu pia na wao wameshinda.
Vile vile
Tunawapa tu salamu kwamba waje Dar es Salaam.
Bwana Laurindo Depu, mchezaji ambaye ameingia katika dirisha dogo. Mchezaji raia wa Angola huyu amefunga katika mechi mbili. Hii ina tafsiri gani kwa mashabiki wa Young Africans? Huenda mkawa mmepata tiba sahihi katika eneo ambalo linaonekana lina suasua kwa maana ya ushambuliaji.
Ya, ni mchezaji mzuri na ni mchezaji ambaye tulimleta kuziba pengo la Fiston Mayele. Unajua tulimleta Dube, lakini kwenye vile viatu vya Fiston ilikuwa bado hajaweza kuvaa viatu vya Fiston Mayele, ingawa ametufanyia makubwa
havijafiti.
Lakini kuna watu ikiwemo Godi Yanga, Kevoni nimewauliza wakasema huyu ndio mrithi sahihi, na Godi amekiri kwamba huyu amemzidi mpaka Fiston Kalala Mayele.
sana. Naweza nikasema hivyo. Unajua sisi mashabiki tuna maono tofauti, lakini mimi naamini kwamba nimesema kwamba amekuja kuziba pengo la Fiston Mayele, lakini huenda akapitiliza, sababu ni mechi mbili tumemuona goli 3 assist 1, rekodi mzuri kabisa. Na mimi nimewaambia washikaji zangu, naambia namuona Depo akimaliza zaidi ya goli 18 19 na akiwa top scorer kwenye ligi hii, kutokana na mikimbio yake, anakaa kwenye maeneo sahihi, analijua goli, ana kila kitu Mwenyezi Mungu kamjalia. Ni mchezaji ambaye kwa sasa hivi kwenye ligi kuu Depo unaweza ukapata wale wachezaji ambao wamekuja kule upande wa pili hata 4 hata 5, Depo mmoja.
Haya, wazee wale. Ya.
Depu
Sasa na wale wachezaji waliosajiliwa kwenye hili dirisha dogo wote waliosajili sasa na Depo mmoja.
Moja.
Sasa bado hatujamtia Allan Okello Starboy, ambaye mchezaji mmoja tu Allan Okello, sasa na wachezaji wao wote kikosi kizima.
Haya, da. Da.
Kwa hiyo Depo mmoja sasa na dirisha dogo waliolifanya wao kwa wachezaji wote ambao wamewaingiza, Star Okello ni kikosi kizima kile chao. Kwa hiyo tukutane Januari, mwezi wa 3 Februari.
Lakini nataka kuambia vipi neno la mwisho kwa wapinzani wetu kwamba wale wa Washanga watashinda lakini hawatashinda.
Ya, mwezi wa 3 hawatashinda. Kwa hiyo
bwana, kwa tafsiri hiyo na mahesabu ambayo wananchi mnapiga, huenda Young Africans ikawa ndio timu pekee pengine kutoka Tanzania ambayo unaiona ikivuka katika hatua hii ya makundi.
ya, hiyo ni sahihi, sababu timu ambazo zinawakilisha ambazo naziona zinaweza zikakaa kwenye ramani Tanzania ni Young Africans na Singida Big Stars.
Basi.
Ndio nawaona kwamba wanaweza wakabeba bendera.
Azam FC amepata matokeo, mnyama pia ana mechi hapa nyumbani inayofuata.
Azam FC nao pia nawaona, nawapa 55 59 nawapa. Mungu anaweza akajalia wakafuzu, lakini kuna madudu yapo pale. Sioni kabisa.
Wanasema lolote kwenye mpira linaweza likatokea, mnyama anaweza akapindua meza.
Lakini sio kwenye maji.
Ni kweli nawapa nafasi Singida Big Stars, Azam FC pamoja na Young Africans.
Simba Sports Club namaanisha mnyama Simba
Sifuri, sifuri ni hamna kitu.
Sifuri.
Kwa hiyo siwezi kuitazama sifuri.
amebakiza mechi tatu lakini.
Da.
Mechi tatu sioni akitoboa.
Mpira unadunda lakini sio kwenye maji.
Unajua watu wa mpira wanashindwa leo. Unajua wale Express Tunis juzi wamecheza chini ya kiwango sana. Mimi nawafuatilia sana. Mimi ni mmoja kati ambao wanafuatilia ligi ya Tunisia.
Sana.
Wale ni watu ambao wanaona leo wameshinda, nakwambia tena.
Goli 3-0.
Leo wameshinda 3-0 Express Tunis. Ni timu ambayo juzi imecheza chini ya kiwango, lakini naamini kutokana na uchovu ambao walikuwa wameona, lakini naamini kwamba wale wanapokuja kwa Mkapa tuliwaona kwenye yale mashindano yale ambayo yalitengenezwa na CAF, sasa hivi siyaoni tena.
Benjamin Stadium Mkapa. Da. Forever. Yeah.
Ni moja kati ya timu mzuri sana, na mimi nawaambia wao waje, sisi watatukuta, wasije kinyonge, hata kama wasipokuja na watu wao.
Yeah. Sherehe ni watu na
Ukiwa na maana kwamba
Kwa sababu mimi ni timu ambayo nafuatilia tangia niko mdogo. Mimi na miaka 5.
Yaani wewe ni Esperance toka ukiwa mdogo?
Expert Tunis.
Yeah.
Na miaka 5 nafuatilia.
Ah, baba.
Haki ya Mungu, sikufichi, Mungu mwenyewe shahidi. Mimi ni Esperance Tunis. Naifuatilia sana timu yangu. Mimi unajua babu yangu, ingawa nimezaliwa mweusi, babu yangu ana asili ya Tunisia. Ni Mwarabu.
Mwarabu.
Wewe babu yako na maana na wewe kiasili ni Mtunisia.
Mwarabu.
Ni Tunisia.
Jina lako nani sasa kule Tunisia
Nasomea Tunisia.
Sharabibi.
Kule Ali Habibi Jafari ndio jina ambalo natumia kule.
Sharabibi. Yeah.
Tunisia kuita.
Ali Habibi Jafari.
Umesoma kule au
Sijabahatika kufika kule, lakini babu yangu aliishi kule, hata babangu alizaliwa kule.
mitaa gani?
Tunisia, mitaa fulani hivi,
Lugumba.
Lumumba
kuna mtaa mmoja hivi jina lake ni mtoto, nitamuuliza vizuri mzee wangu, lakini kubwa zaidi ni kuambia kwamba mimi ni mshabiki mkubwa kabisa Tunisia.
ni timu ya nyumbani.
Ni nyumbani kabisa, na mimi nawaambia kwamba waje, hata sipokuja na mashabiki, mimi nitakuwa namba 1 pale mbele kuwa support wao.
Bwana.